You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Lakini swali langu ndio hili. Kati hizo vitu zote ni gani ambayo iko na dhamana ya milele? Dhamana ya milele ni ile kitu ambayo itaishi hata wakati haupo. Kwa sababu kuka haitaishi, haitakuwa issue baada ya wewe kwenda. Ni mzuri lakini Bwana asifiwe sana. Na ndio Yesu akasema kwamba msiweke rasilimali zenu hapa duniani mahali ambapo tundu sijui rust sijui what wezi wanaingia wanavunja, wanaiba na wanabeba, lakini wekeni hazina zenu mbinguni. So kati ya mambo yale unaweza badilisha, ni yapi ambayo yako na dhamana ya milele? Hebu ni share kidogo mambo machache. Ningalikuwa wewe nikibarikiwa, naweza sema sadaka yangu nitaongezea. Kuna mtu anaweza sema amen to that. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wamefungwa ya kwamba ile sadaka ulikuwa unatoa zamani, wakati ulikuwa hujasaidiwa kufika mahali umefika, bado ndio unatoa. Na kwa sababu hakuna mtu anajua, unajua hiyo ni siri yako na Mungu. Unaendelea tu na uko comfortable. Mungu amekutoa hiyo kiwango, lakini kwa matoleo yako hujatoka. Aha. Mimi naweza sema nitaongeza sadaka yangu. Mimi naweza sema ukiwa na mradi kama hii nahusika. Nataka kutumikia Mungu na pesa zangu. Bwana asifiwe sana. Nikiendelea kubarikiwa, ninaweza kusaidia mtu ambaye amekwama, nikamkwamua. Hiyo pia ni njia ya kuinvest katika maisha ya milele. Kwa sababu Yesu kuna wakati alisema katika kiti cha hukumu kuna watu nitawaambia asante sana kwa maana wakati nilikuwa na njaa ulinilisha. Asante sana nilipokuwa mgonjwa ulinitembelea hospitali. Asante sana nilipokuwa korokoroni ulinitembelea. Na watu wakamuuliza Yesu, ni siku gani tulikupea chakula? Naye akawaambia, kile mlichofanyia wale wadogo mlinifanyia mimi. Unaona, hiyo inakumbukwa hata baada ya maisha ya hapa. Na kitu kingine naweza fanya ni kwamba naweza penda Mungu zaidi. Napenda Mungu kabisa, kwa sababu najua baraka zote zinatoka kwake. Inahuzunisha kwamba kuna watu wengi wanapobarikiwa upendo wao unakuwa baridi, wanaanza kuwa na ubaridi wa kiroho. Unakuta kanisa hata wakikuja wanakuja wakati tunasema neema, wanaingia wanauliza, kwani mumemaliza? Maisha. Wanaenda wanaanza kuskip, unakuta hawakuji, wanakuja mara moja moja, mwisho unakuta wameacha kabisa. Sasa ile mambo tunaongelelea sio ya kutusababisha kuacha Mungu. Tunaongea kuhusu utajiri ambao utatuweka karibu na Mungu. Wakati tulikuwa Ulaya, kuna mzee mmoja wa nchi ya Norway. Huyo mzee amebarikiwa sana. Hata kuna TV station. Na alitupea nafasi ya kuongea kwa hiyo TV, tukaelezea mambo yetu. Na nakumbuka siku moja kabla ya hiyo siku ya kwenda kwa hiyo TV station, alitualika kwake na akachafua meza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akasema watu wa Kenya wakule. Tukaandaliwa hapo, ndio tulikula wali wa kwanza. Kumbe anajua huku tunakula wali, tunapenda wali, tunapenda mchele. Hey, tukakuta wali uko hapa. Akatulisha vizuri na akafungua hiyo station yake, tukarecord. Na swali moja alikuwa anauliza, katika kanisa ni watu wangapi wameokoka mwaka huu? Ni watu wangapi mmebatiza mwaka huu? Unaona?
Mtu ambaye ako na moyo wa mambo ya Mungu. Lakini si wengi wakibarikiwa kiwango hicho wana shughuli na Mungu. Wana shughuli ya deal moja baada ya nyingine. Nikimaliza hii naenda kwa hii. Na kwa hivyo hapo ndio watu wengi wamepotea. Na Europe ilikuwa inapenda Mungu sana. Wokovu ambao tuko nao ulitoka kwa wamishonari wa Europe wakauleta hapa Kenya. Lakini baada ya hapo walianza kubarikiwa. Mungu akawabariki. Siku hizo hawakuwa matajiri, walikuwa wanauza waru. Watu wa waru bwana siwe. Wale watu wametoka kule waru zinatoka. Imagine walikuwa wanauza waru kama hiyo. Wanauza na wanakuwa na bidii ya kumtolea Mungu ndio wamishonari wakuje Kenya. Walikuwa wanaaswa tu kama sisi leo. Na kwa sababu Mungu hadhihakiwi, kile apandacho mtu ndicho atavuna. Walipopanda katika ufalme wa Mungu, Mungu aliwabariki. Saa hii uzao wao umebarikiwa, pesa ni nyingi, lakini inasumbua roho sana kwamba wakati wamebarikiwa watoto wao wameacha kanisa. Sasa makanisa mengi ambayo tulitembelea ilikuwa ni wazee, wazee kabisa. Nakuta wengine ni wazee mpaka wanatembea na mikwaju mbili. Na tembea na mikwaju mbili, amechoka, amezeeka, lakini wa vijana hawako, watoto hawako. Kuna kanisa tulienda na watoto wote wa hiyo kanisa walikuwa watoto wawili. Sunday school yote. Nikasikia imenisumbua sana. So swali ndio hili, wakati Mungu atakubariki, ni nini utabadilisha? Unaweza badilisha hata dini. Nasema mimi nimechoka na Ukristo, nataka kufuata Muhammad. Nimeboeka na hii, nataka kitu tofauti. Nataka hiyo yoga yenye Martin amesema. Nataka niingie katika Buddhism. Nataka kitu tofauti kwa sababu niko kiwango kingine tofauti. Wakati Mungu atakubariki, ninaomba kwamba utamuishia. Sawa, pesa ni nzuri. Kama pesa ni mbaya, pesa ni nzuri, lakini isipokuwa na Mungu inaweza kuwa tatizo. Je, unajua kwamba pesa inaweza kukujengea nyumba, lakini haiwezi kukupatia familia, haiwezi kukupatia boma. Kuna tofauti kati ya nyumba na boma. Pesa ni nzuri ya kwamba inaweza kukupatia chakula, lakini haiwezi kukupatia appetite. Haikupatii hamu ya kukula. Pesa inaweza kukununulia dawa, lakini haiwezi kukupatia afya. Pesa inaweza kukununulia mattress nzuri na kitanda kizuri, lakini haiwezi kukupatia usingizi. Na kuna kitanda moja tulipelekwa mahali kwa shule, na hiyo kitanda ilikuwa na maji moto, maji warm. Ukilalia inakumassage. Bwana sio sana. Unasikia vizuri. Sasa pesa inaweza kukununulia hiyo mattress, lakini unaweza zunguka hiyo usiku yote. Usifunge macho hata kidogo. So pesa iko na upungufu wake, lakini si mbaya. Tukijua mahali pake na tuiweke hapo, na Mungu awe mahali pake, Mungu ako sawa. So kuna jambo moja ya kanisa ningetaka nionyeshe tukimalizia, na nikielezea kwamba watu saa nyingine wakibarikiwa wanaweza kumsahau Mungu. Europe walijenga makanisa kubwa sana, kubwa za pesa, lakini sasa hizo makanisa hazina watu. Watu wameenda ulimwenguni, wameenda kwa football, wameenda kuona Manu wakicheza, wameenda kucheza kwa barafu huko kwa ice, wameenda shughuli. Unajua vijana siku hizi wanasema jipe shughuli, so wamejipa shughuli, hawana shughuli na Mungu. So hii kanisa ilijengwa miaka ya 15th century, so 15 something, 16 something, na ukiangalia ilifanyiwa kazi, ujenzi wake ni wa hali ya juu sana, Na hapo ni nje tu, ukiingia ndani iko na vitu smart, vitu zinametameta. Kuna sijui inaitwa nini Martin, ile wanaweka hapa mbele, ile ya kucheza, ile chombo ya muziki ile wanatengenezea hapa mbele, ile walikuwa wanasema kwa kanisa wanaweka ile chombo kubwa, ha? Inaitwaje? Yeah. Inaitwa? Ndio hiyo. Kitu imejengewa kanyumba yake hapa juu. Kitu kubwa. Viti ziko na sofa. Sijui ukikalia hiyo unaweza lala, eh? So tuombe isikuje hiyo ya sofa. Unaweza lala tu kabisa. Iko sawa, iko sawa kabisa. Lakini ile shida kubwa ni kwamba jengo ni nzuri lakini watu hakuna. Sasa wameachana na hizi, wameenda kukodisha kanyumba kadogo. Kanyumba ambako katatosha watu 30 na kasehemu ya kukunywa kahawa na mambo inaishia pale. Sasa tusipochunga tunaweza jikuta